CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Ofisi ya kanda tulipata taarifa kuhusiana na gari ambayo waandishi wa habari mmeweza kuikuta hapo nje. Kimsingi gari hili mfanya biashara wa mazao hayo yeye alikidhi vigezo za utaratibu wa namna ya kuyapata mazao hayo ambayo aliyanunua kwa njia ya mnada. Kwa hiyo akalipa ushuru wa serikali, mrahaba wa serikali pamoja na kufuata taratibu zote pamoja na kupewa hati ya kusafirishia. Kama mnavyofahamu, hati ya kusafirishia ni takwa la kisheria ambapo msafirishaji wa mazao ya misitu anapaswa kukata hati ya kusafirishia, inaelekeza pia njia ambayo atakayopita. Kwa hiyo sisi baada ya kupata taarifa ya uwepo wa taarifa hizi za mfanyabiashara ambaye hajapita kwenye vizuia, tuliweza kumkamata. Na tufahamu kwamba kupita kwenye vizuia ni maelekezo ya kanuni ya misitu. Kwenye sheria ya kanuni ya misitu ambayo pia ni kanuni ya misitu, ni waziri amepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria ya misitu ya mwaka 2002 kutunga kanuni za misitu kwenye ile kifungu cha 206. Kwa hiyo kanuni inamtaka mfanyabiashara kabla hajasafirisha mazao yake akate hati ya kusafirishia, na hiyo hati ya kusafirishia inaeleza njia atakayopita. Kwa hiyo baada ya kufuatilia ikaonekana kabisa mfanyabiashara huyu amekiuka sheria ya misitu na kanuni zake, ambapo kuna kanuni ambayo waziri aliweza kuipitisha kanuni namba 100 au tangazo la serikali namba 417 la tarehe 24 mwezi wa 5 2019, ambapo tunamtaka mfanya biashara apite kwenye njia husika, lakini pia apite kwenye vizuia. Vizuia hivi vimewekwa kwa lengo mahususi tu kwa maana ya kufanya ukaguzi, kile ambacho mfanya biashara amebeba ndicho hicho ambacho alichoruhusiwa. Kwa hiyo imeonekana kwamba hakufuata huo utaratibu, amepita. Aidha sasa bado tuko tunafanya uchunguzi kama kwenye vizuia hakupita au alipita, lakini maafisa wetu hawakuweza kuhakiki au kuthibitisha kwamba amepita kwenye vizuia hivyo. Kwa watumishi wangu na mfumo wetu wa namna tunavyofanya kazi, tunafuatilia kwa kila kizuia, maana inaonekana ilipaswa apite kwenye vizuia vitano. Kwa hiyo tunafuatilia, ambapo kizuia kimoja ni cha upande wa kanda yetu ya kanda ya Ziwa, kwa maana ya hapa Usagara. Kwa vizuia vingine ni kanda ya magharibi. Kwa tunafuatilia kupitia ofisi zetu za kanda ya magharibi kujua kama mtuhumiwa huyu alipita kwenye vizuia hivyo au hakupita. Na kama hakupita, maana ametenda kosa la kisheria, kwa sababu sheria inamtaka apite kwenye vizuia husika. Kwa baada ya kujiridhisha hivyo, pasipo shaka kwamba kosa limetendeka, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Sisi kama wakala wa huduma za misitu Tanzania tunaongozwa kwa sheria. Tutachukua hatua stahiki kwa muhusika na tutahakikisha kwamba kosa hili pia hatajirudia. Labda nichukue fursa hii pia kuwaomba wananchi pia na wafanya biashara kwamba ni vyema kuzingatia taratibu za uuzaji na usafirishaji wa mazao ya misitu. Na serikali imeweka utaratibu huu, lengo tu ni kuhakikisha kuwa kuna uvunaji na usimamizi endelevu wa rasilimali za misitu. Jambo lolote pasipokuwa na utaratibu, maana yake kutakuwa kuna uholela. Na kukiwa kuna uholela, maana yake kwamba tunapoteza rasilimali hizi za nchi. Tuzilinde kwa pamoja. Tunalenga tu kwa maana ya kwamba tuzilinde kwa pamoja, tunavyodhibiti uvunaji, tunavyodhibiti usafirishaji, lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna uendelevu wa rasilimali hizi ziendelee kuwepo kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwa tunaomba wananchi pia ambao wanakuwa na taarifa mbalimbali wasite kutujulisha sisi kama taasisi, tutachukua hatua, lakini pia Wafanya biashara tunaomba wafuate utaratibu kadri wanavyoelekezwa na maafisa wetu wanaofanya biashara hii ya mazao ya misitu na miti. Asante.
Aya, sasa uonjo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.